Kitu pekee ambacho pengine wasanii sasa hivi wanakikosa kwenye kiwanda cha burudani Tanzania ni kukosekana kwa tuzo, na hii imekuwa ni kilio kikubwa sana kwa wasanii na pengine wamepelekea mpaka kuzoea sasa hali yenyewe. Tulikuwepo na ishu kubwa ambayo ipo sasa hivi ni wasanii kutokuwepo na chachu ya kufanya kazi nzuri, ni wasanii kutokuwa na ile ushindani, competition kwenye masuala mengine, na kuna kuwepo na tu na competition kupitia platform ya YouTube, kitu ambacho pia kinaonekana kama ni wazi wazi kwamba hatupo vizuri na hatupo pia katika kiwango cha juu, kwa sababu tunashindania YouTube, kitu ambacho ni simple kwa wenzetu, wanaonekana kama wameshavuka hiyo stage. Of course Harmonize ameona atumie ukurasa wake wa Instagram kuweza kupeleka lawama zake kwa BASATA ambao pia ndio walezi wa sanaa ya Tanzania kuhusiana na tuzo za muziki hapa Tanzania. Yeye mwenyewe amesema kwamba kukosekana kwa tuzo za muziki hapa Tanzania kuna shusha thamani ya muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Sasa hii yote ni moja kati ya kitu ambacho amezungumza Harmonize na kuweka wazi kwa upande wake kuhusiana na kukosekana kwa tuzo hapa Tanzania. Sasa before that ni kwamba mimi nimewahi kupiga story na Ambwene Yesaya AY, lakini pia Prince Brother Man Dully Sykes, na wote walikuwa na maoni yao kuhusiana na kutokuwepo kwa tuzo hapa Tanzania. Sasa tuanze na AY. Yeye kwa upande wake, kutokuwepo kwa tuzo za muziki hapa Tanzania kina affect vipi wasanii wa muziki hapa Tanzania?
Kiukweli kutokuwa na tuzo Tanzania ni kitu ambacho naweza kusema ni kitu ambacho tunafeli sana, sababu tuzo ni kama motisha, yani inamfanya mtu ambaye anayeshinda na anayeshindwa apate morali ya kufanya kazi zaidi nzuri zaidi, unaona. Kwa hiyo kukosekana kwa tuzo na kwa kuna records nzuri zinafanya vizuri sana zinakosa kuwa na tuzo, yani si kitu sahihi, sio kitu sawa kabisa.
Huyo ni AY, umetoka kumsikiliza. Je, kwa Dully Sykes legend kwenye game ya muziki Bongo Flava ambaye hajawahi kupewa tuzo, yeye kutokuwepo kwa tuzo, comment yake ni ipi?
Hata tuzo ikiwepo isiwepo, mimi naona muziki unaenda vizuri, kwa sababu hata kama mimi nilinyimwa tuzo, sikupewa tuzo, lakini mpaka leo sinafanya muziki na tuzo hazipo, mimi nipo bado.
Unayo nafasi pia kuniambia kwamba unadhani kutokuwepo kwa tuzo za muziki hapa Tanzania inashusha muziki Bongo Flava ama tuendelee hivi hivi bila tuzo?